Shalom.
Shalom.
Shikamoo Nabii Mkuu.
Haramu. Wageukieni watu pia mnapoongea wajue mnachoongea.
Shalom. Baba, kwanza tunakushukuru sana kupata hii nafasi.
Ndio. Ehe.
Sio watu wote wanaweza kupata hii nafasi.
Yes.
Kwa hiyo kwanza ni kushukuru sana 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 kusimama mbele ya madhabahu haya.
Sawa sawa. Ndio.
Tunaamini kwamba Mungu yuko hapa.
Amina, amina.
Mheshimiwa Nabii, sisi kama wanahabari mbele yako ni viongozi wenzangu kupitia umoja wetu.
Yes.
Mwezi ulioisha tulikaa tukasema kwamba kazi inayofanyika, ni nani asiyeona kazi inayofanyika katika huduma ya Ngurumo ya Upako?
Mm. Yes.
Sisi wengine ambao tumespecialize huko kwenye social media tukakaa tukaulizana sana, tukaumiza vichwa sana, tukasema hapana, tuna macho tuna masikio, lazima twende tufike.
Aha. Yes. Kweli, kweli.
Lengo ni kukupatia tuzo kwa lengo la kukumotivate, kukuencourage kwamba kazi unayofanya ni kazi ya Mungu na imebarikiwa.
Oh. Oh. Nashukuru sana. Asanteni sana kwa kunikumbuka.
Mheshimiwa Nabii, wakati inakuja hii idea sasa ya kuja kukuona, safari yoyote inakuwa ina changamoto sana. Tulipata changamoto kubwa wakati sasa tunalipeleka hili jambo kwa wanachama wetu walioko ni zaidi ya 260 nchini kwenye magrupu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukapozi ile idea, tukasema tunaenda kupeleka tuzo kumtunuku nabii mkuu.
Yes.
Waliibuka watu kwenye grupu hilo na ni members wetu, wakaanza kupinga.
Hey.
Tukawaambia kwamba sasa, tukaanza kuuliza, hebu tupeni sababu basi. Sisi tumeamua kufanya hichi kitu kwa lengo la encourage huyu mtu ambaye amekuwa akifanya kazi ya kusaidia makundi mbalimbali kwenye jamii.
Yes. Yeah, yeah, yeah.
Hivi ina maana kwamba ni nani asiyeona hii kazi inayofanyika? Tupeni sababu. Hakuna sababu. Kwa hiyo mwisho wa siku, wakati tunaendelea kufuatilia, haikutushangaza kwa sababu mara ya mwisho wakati unampaka mafuta Mchungaji Mashimo hapa alieleza namna vikwazo alivyokumbana nao na wanaskawa, anawajua.
Yes. Yes. Yes.
Lakini hata mtumishi Amos tumekuwa tukiwasiliana naye sana, anatuambia alivyopata majina aliyoitwa wakati anakuja na ile idea ya kuja kushukuru madhabahuni kwako.
Yes. Mm. Kweli.
Kwa hiyo sisi tukasema kwamba haijalishi kazi zinaonekana, sisi tutasonga mbele, tutafika mbele ya madhabahu, na tunaamini kabisa tukifika mbele ya madhabahu yako na sisi kazi zetu zitasonga mbele.
Yes. Yes. Ni kweli. Kweli.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, sisi tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukisaidia jamii ya Kitanzania, na tukasema kwamba wacha tuwe mfano kwa wengine, kwamba tujenge desturi ya kuwathamini na kuwapongeza watu ambao wamekuwa wakifanya mambo mazuri na sio kuwakatisha tamaa.
Mm. Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Tukianza kujenga desturi, mindset ya kuwa tunampongeza mtu aliyefanikiwa, tunaamini kwamba tutajenga kizazi cha vijana ambao na wao watakuwa wanatamani mafanikio.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo sisi tukasema kwamba tutasogea mbele, tutafika kwako kukuambia kwamba sisi kuanzia sasa tumeamua kuwa watoto wako, na kutoka hapa tutakuwa mabalozi, ambassadors wa kwenda kueneza kazi ambazo zimekuwa zikifanyikia hapa.
Mm. Yes.
Tunakutana na watu wa bodaboda, tunakutana na walemavu, tunakutana na wamama ntilie huko mtaani ambao wamepita katika madhabahu haya, wanatoa ushuhuda.
Mm. Ah.
Sasa sisi ambao tuko kwenye social media, kazi yetu kubwa ni kwenda kusikiliza kile kilichotokea na hapo walipoweza kufika.
Yes. Yes.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, nachoweza kusema mbele yako ni kwamba kwa sisi ambao tuko Arusha, Tuna opportunity kubwa sana ambayo hatuijui.
Mm. Kweli.
Kuna mtu anatokea Kenya, kuna mtu anatoka Njombe, kuna mtu anatoka Uganda, Rwanda, anakuja hapa anatumia nauli nyingi sana. Lakini kwa mtu ambaye yuko Arusha mjini anatumia nauli shilingi 500 mpaka 1000 kufika hapa, ni fursa. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Nashukuru sana.
Nabii mkuu, naomba niende briefly kwa sababu falsafa ya hapa ni maneno machache, kazi kubwa.
Yes.
Hiyo ndio falsafa. Tunaona tembea kwenye viatu vyako sasa.
Yes.
Kwa hiyo Nabii mkuu, sisi tulisema kwamba kwa sababu umoja wetu bado ni mchanga, almost na kama miezi 7 tangu tumeanzisha, na makao makuu ni hapa. Tunatamani kufungua ofisi Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza. Hii ni mipango ambayo tumeiweka ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, tuwe tumesimika ofisi. Kwa hiyo tukasema kwamba haya malengo yetu tutayafikisha kwako, wewe ni nabii mkuu na ni baba yetu, kwa lengo la kuweza kusonga mbele. Tunaamini kwamba utasema neno na kutushika mkono kwamba vijana, nendeni sasa na nyie mkaitekeleze hii kazi ya Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo tumesema kwamba hatuna cha kukupa, lakini zawadi tulizonazo kwetu sisi huenda zikawa ni ndogo machoni, lakini kwetu sisi zina maana kubwa sana sana sana.
Kweli, kweli.
Tulikuwa tunakuomba tukukabidhi zawadi hizi ili wakati na wewe ukikaa ukiziangalia unatukumbuka sisi wana wako, na unaamini kwamba huko mtaani kuna vijana wako na wewe.
Asante sana. Nashukuru sana.
Haya. Kwa hiyo picha hii ilipigwa mbele ya madhabahu yako.
Yes.
Hebu fungua, fungua.
Aha.
Ilipigwa mbele ya madhabahu yako na mwanachama mwenzetu Godfrey. Kwa hiyo tukasema kwamba hii itakuwa ni kumbukumbu kwako na mbele ya huduma yako.
Ah. Okay. Ulipiga wewe?
Ndio baba.
Ah, picha nzuri sana sana sana. Eh? Eh? Oh, jina D pale, lakini picha nzuri sana.
D, harufi D rekebisha. Asante sana, asante mtumishi.
Nashukuru sana.
Ndio. Na pembeni tuna tuzo ambayo tungependa kukabidhi. Ina maneno machache na naomba niyaseme tu kwa kufupi.
Yanasemaje?
It can be hard to accept praise for your accomplishment, but it needs to be recognized. Congratulations for being the best leader, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie.
Oh, wow. Asante sana. Asante sana sana kwa zawadi. Jamani, zawadi hii nashukuru sana kwa zawadi hii.
Asante.
Nashukuru, nimeipokea kabisa.
Tunakushukuru sana baba.
Ni nzuri sana.
Asante sana.
Na picha hii naipokea pia, asanteni sana.
Nashukuru sana.
Mwandishi wa habari aliipiga hapa hapa madhabahuni. Safi sana, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Kwa hiyo hii nimepokea pia.
Asante sana.
Nimepokea pia. Yes. Kwa mimi nataka nichukue nafasi kwanza kuwashukuru.
Asante sana Nabii Mkuu.
Nawashukuru, natambua mchango wa vyombo vya habari kwa namna yoyote ile, kwa namna moja ama nyingine, na hata mimi juhudi zote ninazofanya na harakati zote nzuri za baraka kuwafikia watu kwa namna ya rohoni na mwilini zisingepeperuka zikafika mbali bila vyombo vya habari.
Asante sana.
Kwa hiyo nawashukuruni sana, mchango wenu ni mkubwa, ni remarkable, hauwezi kusahaulika. Kwa hiyo nawapongeza, na mimi nawapongeza, na mimi nawapongeza, na mimi nawapongeza.
Asante sana. Asante sana.
Nawapongeza kwa shilingi milioni 5.
Oh, wow.
Nawapongeza. Nawapongeza kabisa. Mchango wenu ni mzuri sana.
Asante sana, asante, asante. Asante sana.
Kila idara inayofanya vizuri inastahili pongezi. Jambo moja nimejifunza kwenye maisha, Najiongelea binafsi. Tunapoanza utumishi au nilipoanza utumishi, kama usikujua kama labda huko mbele watu watajitokeza wengi kuongea mema kama haya. Nilijua namtumikia Mungu kawaida kama wachungaji wengine tu kawaida, watumishi tu wa Mungu. Lakini kumbe wakati wa Mungu ukifika hauwezi kuzuia. Kuna mwimbaji mmoja niliusikia wimbo wake redioni kwetu unasema wakati wa Mungu ukifika, sijui hata upepo ukija, sijui haufanyaje, hauwezi kuzuia, sijui kitu kama hicho. Eti Isaya, maana kila kitu nikiuliza lazima nimwangalie mwalimu Isaya. Isaya, vipi? Huo wimbo unaujua?
Ndio baba, naujua.
Ni wimbo gani? Nani anaimba?
Paul Clement.
Maneno yake hebu nisahihishe kidogo vizuri, maana nimeongea randomly.
Hivyo wanasema wakati wa Mungu ni kama maji yakija huwezi kuzuia.
Oh. Ni sawa sawa kabisa. Nafikiri ni hivyo. Hamna neno upepo kweli?
Upepo pia hivyo. Ni kama
Maana nikawa nilisikia. Hebu weka maneno wekae vizuri tuone kama kuna hilo neno upepo limeingia. Au kuna wengine watakusaishia kidogo.
Yeah.
Nani ambaye anajua vizuri?
Karo.
Unaweza hata kama unaujua unaweza kusahisha kwa kuimba.
Shalom baba.
Shalom.
Anasema wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango hauwezi kuzuia, lazima utabomoka.
Wow.
Wakati wa Mungu ukikujilia, mazingira si kitu yapinge. Wakati wa Mungu ukikujilia, mwanadamu ni nani apinge?
Safi sana. Yes, nashukuru sana. Wakati wa Mungu ni wakati. Wakati wa Mungu ni wakati. God's timing is the best. Amen. Sawa sawa. Milioni 5. Ya? Mungu awabariki, awakuze zaidi vipaji vyenu na vipawa vyenu, muongezeke, mzidi kufanya vizuri, mjulikane na nyie kila sehemu kadri mlivyofanya na mimi nikazidi kusikika kila sehemu. Asante sana. Asante sana. Asante sana.